Ila kule juu vilimani bado kali sana.
Bado.
Mbona Moshi mjini kijoto kishaanza.
Huku mjini huku ndio hali ya joto ime.
Imeanza kurejea, ila vijijini bado.
Hello.
Sasa dokta,
Salama. Naam.
za kazi. Sawa. Samahani, naitwa Muya. Nilikuwa nahitaji kufika ofisini kwako na sijajua Dar es Salaam iko sehemu gani ofisi.
Mapipa.
Magomeni. Hapo hapo kituoni.
Fika Mapipa nipigie.
Asante.
Hivi kwa mtazamo wako, mtazamo na mwelekeo na elimu yote inaendana kwenye mtazamo, ni kitu gani unadhani ulikosea?
Ni?
Ulikosea. Yaani kupata ugonjwa ni kukosea au bahati mbaya tu yani?
Aha. Yes, you are very right. Mimi nilipata ugonjwa nilikuwa nimeolewa. Nilifanikiwa kupata mwenza. Ilikuwa mwaka 2003.
Mimi sitaki story, nataka jibu tu.
Unaona? Lakini nimecheki naye afya. Tukaonekana tuko sahihi kabla ya mahusiano yetu au kabla ya ndoa yetu. Lakini sikuwahi kumsaliti. Sijajua yeye ndo alinisaliti au wakati tunapima labda kuna mchezo ulichezeka, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakujakuwa na hivi sana. Ilikuwa tu ninachukuliwa damu napewa majibu. Kaambiwa majibu sahihi. Umenipata? Lakini namshukuru Mungu tumepata wote watoto wao, ila wote walisalimika. Alafu baada ya miaka 5 yeye ndo akawa amefariki.
Swali langu ni hivi, nisikilize ili unijibu ninavyokuuliza. Sikuhitaji hayo maneno. Ninachohitaji ukitafakari kwa kina, kama umekaa nyumbani au ofisini au katika harakati zako, unadhani kuna kosa ulifanya ndio ukapata au ilitokea bahati mbaya?
Ilitokea bahati mbaya.
Ilitokea bahati mbaya. Hilo ndio swali nilikuwa nakuuliza.
Okay.
Okay, ikatokea au ikitokea una mstari mmoja, kuna kitu gani unajifunza?
Kitu kikubwa cha kujifunza kwanza kabisa, au tokea awali nilipojibaini kwanza kwamba nina mistari miwili. Ni mtu ambaye nilikuwa nalinda sana afya yangu. Lakini baada ya kutokea kiukweli ilinisikitisha, lakini niliona ninayo sababu tena ya kuendelea kuilinda afya yangu. Ina maana kwa sasa hivi imetokea nimepata mstari mmoja. Kitu cha kwanza nadhani ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu kuona kitu hichi kimetokea tena katika maisha yangu, kwa sababu naweza nikasema ni ugonjwa ambao ulionekana hauna tiba. Na binafsi mimi nisikudanganye, binafsi nilikuwa yani sijui ni nini, na ndio maana hata dawa yako naitumia kwa imani tosha. Mimi nilikuwa na imani ya kwamba one day kama iliwezekana kugundulika ya kupunguza makali, one day itapatikana tiba. Ndiyo imani yangu. Kwa hiyo leo nikibahatika kwamba nimepata mstari mmoja, kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushusha uwezo wake kwa mja wake ambaye ni wewe. Sasa ukashusha kwako ili uweze kwa sisi tu wengine tuweze kuponea hapo. Vile vile lazima nielimishe jamii kuhusiana na hili kwamba kweli hili janga lipo, lakini lina mwisho, na kuendelea kuilinda afya yangu pamoja na kuwaelimisha wenzangu waweze kuendelea kuelimika juu ya hili.
Elimisha.